Ili kuyapata yale makubwa ya kiburudani yanayotokea wakati wote, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Jambo beautiful people, watu mliokuwa mnatamani nilie, mnione na uchungu, nimetundikiwa drip, whatever. And okay, nimelia sana. Tena huwa napenda kulia kwa sauti, yani watu wasikie, yani I love to express my feelings. Yeah, so nimelia sana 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 sana. Lakini ndugu zangu wananipigia simu nyingi, marafiki zangu wananipigia simu, na zaidi nawajali sana mashabiki zangu and haters too. Nadhani niko responsible kuongea na nyinyi since mnanifuatilia, mnanijua matukio yangu na nini na nini, so I feel like I have to say something. Lakini mtaangalia kama mnataka kuamini ninachotaka kukiongea au kama mtaki kuamini pia, it's all good, I'm good, kwa sababu kila mtu anahisi anavyohisi, anajisikia, and na mtu anavyoamua kukuangalia, kila mtu ana jicho lake analoamua kukuangalia nalo. Kwa hiyo yani mtakavyoamua kuniangalia, it's all good, yani hivyo yani, yeah. So I love to share my experience. Mtu anaonipenda sana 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 alinipa taarifa za harusi mapema sana na ratiba nzima, like a month ago. Kwa hiyo moyo wangu, akili yangu vilishakuwa vimejiandaa, yani nilikuwa na taarifa zote. Kabla hapo nilikuwa najua wataoana, lakini unajua siku ya tukio ni siku ya tofauti. Yeah. Lakini toka alivyoniambia nilitafuta zile emotion za mwanzo nilizokuwaga najisikia kwamba nilie, niwe na majonzi, niandike, nikakosa. I was very surprised. Hata nikamwambia rafiki yangu, mbona najaribu kuwaza kuandika nini na nini nashindwa, kwa sababu waandishi wanajua huwa tunaandika kwa hisia, na kama hisia hazipo huwezi kuandika tena. Yeah. So mimi hapa nikashindwa kuandika. Sasa as the day passed by, nikawa naona kwamba nina amani moyoni, sina tena majonzi juu ya Baba Sasha. Lakini sio kwamba nimeacha kumpenda au namchukia, no, I still love him until sasa hivi, mpaka sasa hivi, lakini niko very peaceful kwenye moyo wangu. So jana nilikuwa tayari nimeshajiandaa, yani kwamba siku ya harusi nitanunua nguo mpya, nitaenda kupop champagne, nita celebrate his life. Na nikamwambia rafiki yangu, you know what, Joseph amekuwa mtu mzima sana, hana mama, familia yake naijua haina mapenzi, yani he has nobody ukitoa Sasha, na sasa hivi ana mtoto mwingine, so nadhani ana watu wawili tu duniani sasa hivi. So anahitaji mme, I mean mke, anahitaji mapenzi, yani anahitaji hiyo comfort kufeel, yani ile kwamba nataka mwenzi wangu. So I was very happy with him until now, I'm very happy with him. Nikawa nawaza kwamba okay, yeah, he need it. Kwa hiyo moyo wangu ukawa umekubali, yani kila kitu, everything was very okay. Na jana nikawa yani hivyo, yani niko sawa. Sasa kilichonifanya nilie sio kwamba na uchungu. Najua watu wengi sana wanajua na uchungu, na ninajua hichi ninachoenda kukiongea hakuna atakayeweza kuamini, lakini ninachokiamini mimi kinatosha, kwa sababu hatua za kwanza za kufaulu maisha ni kujijua, and I know me and that's enough. Sihitaji mtu mwingine anijue. Kwa hiyo yani nikawa naona kwamba nataka kushare kwamba nikimwangalia Baba Sasha, nikimwangalia mke wake, I'm like really okay, hawa ni watu wa kuniliza kweli? Sio watu wa kuniliza. Nikijiangalia mimi najiuliza nilikosea wapi? Sipati majibu. Yani kilichoniliza ni kwamba sipati majibu ya maswali yangu yote. Nimekuwa mtu mwema sana since nilivyokuwa mtoto mpaka nilivyokuwa. Nimekuwa mtoto bora kwa familia yangu, nimekuwa mpenzi bora kwa wapenzi wangu, nimekuwa mama bora. Well, yani nimefanya kosa gani? Mara nyingi kwa mahusiano yangu nimeachana na watu kwa sababu ya Lakini si kwamba nataka wao wanihonge. No, I love my freedom and I have my dream life for me and my family. Kwa hiyo unajiuliza, okay, mimi nimezaliwa maskini, is that my fault to be poor? So sijapata mwanaume ambaye anaweza kuelewa mimi nataka nini, nataka kwenda wapi. Kwa hiyo unakuta katikati ya mahusiano tunachana. Kwa mfano kama Baba Sasha tuliachana naye kwa sababu ya uselfish, maisha yake yanaendelea, yangu yamezubaa. And watu wengi sana wanajua Baba Sasha ameniacha. Baba Sasha hajaniacha. He still love me until today. Hata jana nilipokuwa kanisani nilikuwa najua anaoa, lakini I'm in his mind kwa sababu najua yani. So katika maswali ninayojiuliza nakosa majibu, ndio kilichofanya nilie yani mpaka sasa hivi. Lakini I want to tell you my fans kwamba I'm very okay. Moyo wangu una amani sana, and really wakati na celebrate maisha yangu jana nime celebrate for good, kwa sababu hakuna zaidi ya ndoa. Baada ya ndoa kuna kifo. So now I feel free. Yani I'm good. Kwa hiyo picha nazo post nalia, nina express feelings zangu. Don't, yani usi twist. Yani usigeuze story. I'm fine and I'm doing really good. Ninafanya kazi vizuri, nina watoto wazuri, nina familia inayonipenda, nina hela zangu kidogo. I'm good. Very good. And you know what? Sasa hivi sio kwamba tena namtakia Baba Sasha mabaya, no. Yaani nataka ndoa yao tena sasa hivi idumu, wafurahie maisha yao, wapendane, baba mtu wangu afurahi, mtu unayempenda apendwe maisha yote, awe na amani. Yaani hicho ndo nachomtakia Baba Sasha. Sitataka kusikia kwamba ameachana tena na mke wake au amegombana au amekuwa maskini. I wish him the best and happiness kwenye maisha yake. Joseph, I still love you until today and God bless you all day